Haleluya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote we Baba yangu tazama, tazama, Bwana, Bwana, je, kuna neno, je, kuna neno usilo, haleluya, usilo, je, kuna, je, kuna neno usilo, je, kuna neno, neno Baba silo, haleluya, je, kuna neno, neno, neno usilo Jehova, silo Baba, Baba yangu, Baba, je, kuna neno usilo Baba, haleluya. Je, kuna neno, je, kuna neno na kuamini Baba usilo, wanadamu watashindwa, wewe unaweza. E Baba, e Baba, haleluya, haleluya, haleluya. Mshukuru Mungu sasa. Baba, nakushukuru, asante kwa neema yako. Furaha yako ni watoto wako tukujue. Naomba tupe ufahamu wa kukujua zaidi. Nakushukuru Yesu. Nimesimama mbele ya ndugu zangu kama kiongozi katikati yao, ulionifundisha naenda kuwafundisha. Tupe kukuelewa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Kila jambo Bwana analiweza. Somo letu tunaendelea nalo tulioanza nalo asubuhi. Somo letu linasema, wageni wetu karibuni sana, Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Nathan Mwakabana. Mungu awabariki. Neno linasema, somo letu linasema Mungu anasubiri watu wenye imani ya maamuzi. Mungu anawasubiri watu wenye imani ya maamuzi. Mungu anawasubiri watu wenye imani ya maamuzi. Haleluya. Na somo hili tunaenda kujifunza kupitia watu kadhaa ambao tunaenda kuwaona katika Biblia hii. Wanapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka 11. Sura ya 7 mstari wa 3 mpaka 11. Hawa ni wale watu wenye ukoma. Wenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni wale watu wenye ukoma ambao tunawaona katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Watu wasio na heshima katikati ya jamii. Tunaenda kusoma huo mstari au hiyo sura. Wafalme wa Pili sura ya 7. Tutakuwa nafuatilia kwenye skrini kiwekwa hilo andiko, lakini niende haraka kwa kusoma kwenye Biblia. Nasema, basi walikuweko watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hadi tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado. Asante. Kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze ili andiko kupitia hawa watu tunajifunza kitu gani? Ni somo ambalo kila unaposikia wimbo wa kishindo cha wakoma unakunyanyua, kukuinua, kufurahia namna mdundo wake umechezwa. Lakini je, katika ule mdundo umewahi kujifunza hawa watu ni watu wa namna gani? Wenye ukoma, wangapi wanawafahamu wenye ukoma? Yes, wako na shida, ni ugonjwa ambao unakata viungo, vidole, unakata na unaambukiza.
Wakiwepo katikati ya jamii unaambukiza. Kwa taifa la Israeli walikuwa wanatengwa, walikuwa wanaitwa najis. Mfano wa leo hii dhambi. Ukoma katika Biblia imetafsiriwa kama dhambi. Katikati ya kusanyiko la Mungu mtu akitenda dhambi, tunapomtenga tunamkumbusha ya kwamba unachokifanya sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawa sasa walitengwa kwa sababu walionekana wana tatizo ambalo litaleta madhara katika jamii. Sasa wakati wametengwa, walikuwa hawawezi kusaidiwa na mtu yeyote, hata kama ni ndugu yako huwezi kwenda kumsaidia, hata kama alikuwa ni mume wako huwezi kwenda kumsaidia, hata kama alikuwa ni mke wako huwezi kwenda kumsaidia. Ungemgusa ungetengwa siku 7 za kujitakasa, kwa sababu umeshikana na mtu najis. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa tunaanza kuona mambo yaliyofanyika na wenye ukoma waliotengwa, na ndicho ambacho tunaenda kukifanya, ambacho tunaenda kujifunza. Mungu anasubiri watu wenye imani ya maamuzi. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaenda kujifunza katika somo hili. Jambo la kwanza katika somo hili la wenye ukoma tunachoenda kujifunza ni kutokata tamaa wakati wa hali ngumu. Kutokata tamaa wakati wa hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokata tamaa wakati wa hali ngumu. Hawa wenye ukoma walikataliwa. Walipokataliwa wakatengwa, wakaondolewa kwenye jamii ambayo wamezoeana nayo, wakawa mahali ambapo hawawezi kupata msaada. Amen. Ukisoma habari hii, cha kwanza, muda huu hawa watu walikuwa hawana hata uwezo wa kujitafutia chakula, maana uwezo wao ulikuwa mdogo. Na muda huo taifa la Israeli walikuwa kwenye msukosuko wa njaa. Kwa mjini kulikuwa na njaa. Walipo pale ndio kabisa, maana hakuna hata wa kumuomba chochote. Sikiliza vizuri ujumbe, unaweza kukutoa hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaendelea kukaa hapo, neno linasema hawa watu waligundua kweli wamekataliwa, waligundua kweli wametengwa, lakini swala la kufa walilikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutengwa walikubaliana nako, kudharauliwa walikubaliana nako, kunyanyaswa walikubaliana nako, lakini swala la kufa waligoma. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wanachonifurahisha, kuna kingine ambacho walikataa kabisa kisiwe upande wao. Swala la kufa walikataa. Walikuwa wamekataliwa na jamii kwa sababu ya ukoma, lakini walikataa kifo. Nini tunajifunza katikati ya ili somo? Usikubali hali ya ugumu. Haleluya. Usikubali hali ya ugumu unayokutana nayo ikakukatisha tamaa. Miongoni mwa vitu chini ya jua ambavyo tunavikabili mara kwa mara ni vitu vigumu, changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ndizo ambazo zinafanya kazi kubwa kuliko furaha, na ndio maana usipotengeneza furaha kupitia neno la Mungu, muda mwingi utajikuta wewe ni wa huzuni, hauna furaha. Mmoja aseme amen. Naomba nikusumbue, simama, vuta pumzi, jinyoshe kidogo.
Kwa sababu ninahubiri, kuna watu tunapishana nao hivi hivi, tunapishana kwa nasumbuka kuwapata ili nihubiri vizuri. Jinyoshe tena, bend up, inuka, bend up, msalimie mwenzio, mwambie nipe dakika 30. Saa 7:30 tutakuwa tumemaliza ibada yetu. Naomba uketi. Haleluya. Ukiona unahisi na simama katikati ya watu, endelea kunisikiliza huku naandika umesimama. Yaani hapa hatunaga protocol kwamba lazima ukae. Unaweza ukasimama unaandika, unaniitikia, unaandika. Hapa hatuna iturugia kwamba mpaka ukae. Wewe tafuta design ya kumsikiliza mhubiri. Unasimama unasikiliza. Haleluya. Kwa hawa watu tunachojifunza kwao ni kutokata tamaa wakati wa hali ngumu. Hali ngumu inapokuja maishani mwa mtu, lengo ni kuchukua imani anayomtumainia Mungu, ni kumwondolea tumaini ambalo huyu mtu amelijenga kwa Mungu. Kwa sababu jambo gumu linapokufika linakushtua moyo, na moyo kisha shtuka unaanza kukosa matumaini ya namna ambavyo uliishi na Mungu. Haleluya. Hawa wenye ukoma waliona ya kwamba wakiendelea kukaa pale hakika watakufa. Sikiliza neno ambalo wanalisema. Wanasema tutakaa hapa mpaka lini? Mpaka tufe? Itakuwaje tukae hapa? Wanachukua maamuzi ya kulifuata jeshi la Shamu, ambalo muda huo jeshi la Shamu lilikuwa limekuja kuishambulia Israeli, kwa sababu jeshi la Israeli muda huo lilikuwa dhaifu, maana lilikuwa halina chakula. Bwana asifiwe sana. Kwa wakaja ili kuwashambulia, kuangamiza kabisa. Wao wenye ukoma wakajadiliana, wakasema hatutakaa hapa mpaka tufe, tutaondoka kuelekea jeshi la Washamu. Neno la kwanza wanasema wakituhifadhi hai. Yaani kitu cha kwanza kwenye maisha yako ambacho ukilinde ni usemaji wako. Kitu cha kwanza katika maongezi yako, linda namna unachoongea, linda sana. Jambo la kwanza kabisa wanaloliongea hawa, wanaongelea uhai. Wakituhifadhi hai tutakuwa hai. Umeniletea hiyo? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Walikataa kwenda kwenye njaa. Hey. Sema amina. Walikataa kwenda kwenye nini? Mkatae, mwambie jirani yako, kataa mazingira mabaya. Usiseme ni mapenzi ya Mungu. Niliwazuia sana kuomba maombi ya Baba, mapenzi yako yatimizwe. Lile lilikuwa ni ombi la Yesu pekee yake, na mapenzi ya Mungu ambayo alikuwa anayaruhusu Yesu ni kwenda kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa wewe unaenda kufa kwa ajili ya nini? Mapenzi yako yatimizwe. Una mapenzi gani ambayo unataka yatimizwe? Walikataa kwenda kwenye njaa. Anasema nasi humo tutafanya nini? Tutakufa humo. Kwa walikataa kwenda kwenye njaa kwa sababu walijua humo kuna kifo. Anasema nasi tukikaa hapa tutafanyaje? Tutakufa vile vile. Wanasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu, wakituhifadhi hai tutaishi. Neno la kwanza linatengeneza uhai wa wao. La pili ni nyongeza, lakini tayari wamekomandi uhai uwe sehemu yao. Msukuma, sijui ni wewe. Unaelewa?
Wameamuru uzima uwamiliki. Lakini cha pili, kulingana na mazingira, wakasema Mungu akituacha kwa sababu ni wakoma, wakitaka kutuua basi tutafanya nini? Lakini wakituhifadhi hai tutaishi. Ai! Latina se yarabosh. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ukikaa hapo mahali popote, anza kumegua kimoja kimoja kwamba wewe sikutaki, nenda pale. Wewe sikutaki, nenda pale. Huzuni sikutaki, sikupendi, nenda pale. Wewe sio wangu. Maisha mabaya sikutaki, nenda pale. Upweke na kuchukia sikutaki, nenda pale. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea asubuhi, mimi gari yangu mpaka inajua naichukia. Maana gari ninayoendesha na iliyoko moyoni ni vitu viwili tofauti. Kwa nikiingia inaniambia tuende, lakini unipendi. Nasema ndio, kwa sababu sio mimi nataka niende mwendo wa farasi, wewe unanitembeza taratibu, sio. Kwa gari linaniambia unanipa muda gani? Nasema nakupa muda mfupi sana. Anakuja mwenzio, anakuja mwenzio ambaye akipita hapa anasema hapa amepita mtumishi wa Mungu. Kuna wakati mchungaji akipita anasema huyu anayepita nani? Ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikataa kufa. Wametengwa kwenye mtaa wao, wametengwa kwenye jamii yao, wamekataliwa, lakini na wao wakakataa kifo. Kule mjini wanahangaika, hawa jamaa wanatafuta suluhisho. Kilichotokea ni nini? Waliungana na Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 17. Niletee andiko hapo mwanangu. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Daudi anasemaje? Daudi anasemaje? Unajua kuna vitu ambavyo mwana wa Mungu tunaporudia rudia kuvifundisha tunataka vikae. Unakafahamu katoto kanapo unakaambia hii ni nini? Hapo ni chai. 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 Sema chai, chai. Mama anarudia rudia, anarudia rudia. Chakula akula, chakula akula. Mwisho katakuja kusema chakula. Haya ni maji, aji. Maji, aji. Mama anatafuta uhakikisho wa kwamba mtoto wake aongee. Na cha ajabu ambacho utakuja kukishangaa, mtoto aliyezaliwa kabisa kama hivyo waliozaliwa, umnyamazie kimya mpaka mwaka mmoja tu kwanza, miaka miwili, hakika unashangaa ni bubu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hukunyanyua ulimi wake kwa matamshi yako yaliyonyoka. Na ndio maana na wewe mama usijichanganye, usianze kusema aji mbele ya mtoto wako. Aji, aji. Wewe tutakuona wewe sio mlezi. Wewe tamka kwa unyofu. Mtoto ndio awe na bahatisha kwenye akili yake, anajua mama amesema maji, lakini ulimi unasema aji. Kwa sababu gani? Bado haujaimarishwa na maneno yako. Sasa cha ajabu na wewe unaanza kusema aji, akula, akula. Tunagundua wewe unapeleka ubongo wa mtoto uchelewe kunasa vitu, kwa sababu hatakiwi kuvinasa vile ambavyo yeye anavisema, anavinasa vile ambavyo wewe unavisema. Haleluya. Anavisema. Na ndio maana mimi nitakwambia, Nifuate mchungaji ninachokifanya. Sitasema fuata tu neno. Mimi ninayesema nikikwambia tuombe na mimi utaniona kuomba, ili nipate sababu ya kukuonya kwamba wewe ni mvivu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa jamaa walikataa kifo, waliamua. Sasa Daudi, wanaungana Daudi. Daudi wakati amehangaika, amekuwa mtumwa, ametenda wema, lakini cha ajabu anaanza kulipwa mabaya, anasalitiwa. Daudi amenyenyekea, amefanya kwa hekima zote, amelilinda kusanyiko la Sauli, amemuokoa Sauli na aibu juu ya Goliati, lakini matokeo yake Sauli akageuka kuwa mwindaji wa maisha ya Daudi. Daudi akachoka nafsi yake, akamwambia sitakufa, sitakufa, bali nitaishi. Nami Daudi, hey, haleluya, nitayasimulia matendo ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hawa walijiona katika muonekano ni dhaifu, muonekano ni wanyonge, muonekano hawafai, lakini ndani yake waligundua wako na Mungu aliye hai. Mungu akiweko ndani yako aliye hai, mazingira hayatakutisha, mazingira hayatakuogopesha, mauti haitakuogopesha, uchawi hautakuogopesha, umaskini hautakuogopesha, maana ndani yako uko uhai wa Jehova, ndani yako iko imani ya Kristo aliye hai. Hauna wasiwasi wakati wowote, maana ndani yako liko neno la uhai. Bwana asifiwe. Acha kuishi maisha ya kuigiza. Sisi ni walokole. Sisi ni walokole, ni walokole. Lakini wewe ni mlokole, unalielewa neno? Unalifahamu neno? Wewe ni mlokole kweli, lakini unalijua neno? Haleluya. Na ndio maana nikwambie, unapokuwa ibadani, acha kujihesabu tuko wengi. Ibadani unakuwa huyu, hata kama umekaa na huyu na huyu, lakini uko peke yako, kwa sababu wewe ndio unahitaji badiliko, ndio unahitaji kukulielewa neno. Kwa hawa walielewa, ni kweli sheria ya Musa imetutenga, tumetengwa kwa sababu tusiambukize wengine, lakini je, Mungu ametutenga? Swali likaja, wakajiona bado walipo pale mpaka wanaongea, wanatumia pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo uliponiitikia amen, unatumia pumzi ya nani? Mungu anakufuatilia popote uendako. Na ndio maana asubuhi nikawaambia, chochote ambacho mtu atakifanya atajificha mbele ya mtu, lakini mbele ya Mungu hajajificha, kwa sababu popote ulipo umeenda na nani? Mungu ndiye ambaye amekupa uhai ulio nao. Unaenda nao kwenye biashara, unaenda nao chuo, unaenda nao kokote, ni Mungu kabisa. Haleluya. Siku ya hukumu hakuna wa kujitetea, kwa sababu walipoenda kunywa pombe walienda na Mungu. Utashangaa sana, walienda na Mungu. Pumzi ambayo walienda kukaa kwenye baa ilikuwa ya Mungu. Kwa Mungu alikuwa anawachungulia. Walipoenda kufanya uzinzi alikuweko Mungu. Walipochepuka alikuweko Mungu. Walipokuwa wananyata Mungu alikuwa anawafuatilia kwa kunyata. Kwa anayefanya uovu ananyata, ujue kwamba naye Mungu ndani yake anafanya nini? Anamfuatilia, anakuambia hilo unachoenda kukifanya. Ndio maana mtu anaangalia, yuko kwenye mazungumzo na Mungu, anaendea uovu, ana wasiwasi.
Ile wasiwasi sio kwamba inamjia tu ghafla bila kujua, ni dhamiri. Dhamira ya Mungu inamhukumu kwamba haya sio ya kwako. Ananyata, anaangalia hivi, ni Mungu anamwambia unachokifanya sio kweli. Na ndio maana mtu akifanya uovu anakosa amani. Kwa nini? Aliambiwa. Mungu alimwambia. Haleluya. Kama ni amani, si, kama ni furaha tu, si unachukua tu kabinti unaanza kutembea nako, unaondoka nacho. Kwa nini mtu ananyata? Anaelewa ndani yake kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mtu akiitwa mlevi anachukia? Kwa sababu ndani yake yuko Mungu ambaye anamwambia hiki kinachoingia humu sio. Haleluya. Hawa walijigundua tunatakiwa kuondoka, maana hapa tutakufa. Waliondoka na Mungu. Sasa tuko kipengele kimoja, walishinda roho ya kukata tamaa. Ukitaka kwa mtu mkuu chini ya jua, ukitaka uyafanye mambo makubwa, kataa roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inakuletea taarifa za mahali uliposhindwa, mahali ulipoumizwa, mahali ulipoanguka, mahali ambapo ulionekana sio wa maana. Roho ya kukata tamaa inakudhalilisha wewe mwenyewe. Hey, haleluya. Inakuona huwezi. Hakuna kipengele kigumu ukifikia mahali pa wewe mwenyewe unaanza kujichukia. Kuna mwingine hana hata kioo nyumbani kwa sababu akijiangalia, kwa jina la Yesu, anajiogopa. Kwa ndio maana mwingine anavaa tu anavyotaka, maana amejikatia tamaa. Roho ya kujikatia tamaa ni umaskini wa kwanza. Ni umaskini wa kwanza. Kwa mtu anakakio kakojiangalia tu jicho moja inatoka. Amekata tamaa, anajichukia. Kwa nini? Kuna mtu alimuonyesha kwamba hafai. Hey. Kama kuna kitu najikubaliki, najiambia mimi hakuna atakayefanana na mimi. Yaani ni mimi, kwa sababu sitakiwi kujikatia tamaa mimi. Mimi ndio mimi, hakuna kama mimi, hatatokea kama. Kwenye maisha yako jitie moyo kabla mtu yeyote hajakutia. Inatosha. Yaani jiambie ninaweza. Jiambie mimi naweza. Jiambie ninaweza. Jiambie mimi ninaweza. Yaani kila siku wewe jiambie ninaweza. Jiambie nimependeza, nimetokeleza, nimependeza. Nikikutana na mtu akisema leo umevaaje, nitamwambia nimependeza. Sitegemei umependeza ya mwingine. Mimi nikitoka ndani najua nimefanya nini? Nimependeza. Nataka nikwambie, binadamu yoyote mwenye akili timamu akipendeza anajua nimependeza, na akichapia anajua nimechapia. Au haitokeagi kwenu? Ni sawa na mimi nikijaribisha tu jinsi nikivaa, najua tu leo nimechapia, najikaza. Hiyo kama naenda kwenye maombi. Lakini nikifikiria hii jinsi kabisa naweza kuvaa madhabahuni, naonaga hapana, ngoja niwaachie wengine. Niwaachie wengine. Lakini kwenye maombi navaa, kwenye injili navaa, lakini madhabahuni nahisi nimechapia, maana sio za kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe piga kabisa. Ukitokeleza ni mwambie mtu nimetokeleza. Shetani anatumia vitu vidogo kudhalilisha maisha yako. Uliugua juzi, ulipelekwa hospitali, ukaugua juzi kati, ukaugua mwaka jana. Unaporudishwa tena unajikatia tamaa, Unaona mimi ni wakufa mpaka unaanza kuacha wosia. Mwanangu, nikisha kuondoka kuna kiwanja kiko kule. Nani amekwambia unakufa? Mwambie kifo, sitakufa. Sitakufa. Usijikatie tamaa. Wako wamama ambao wanapitia changamoto kwenye familia zao, kwenye ndoa zao. Usianze kumwambia mume wako please na kuomba, hata kama unamuona kabisa muelewe, usijaribu kumwambia wewe na wanawake. Yani unamwambiaje ya kwamba una wanawake huko nje? Unamwambiaje wakati wewe kamanda uko hapo? Hata kama amekuudhi, nenda mbele za Bwana. Huku moyo na ongea, anasema tulia moyo, tulia, tulia. Lakini wengi mnaropoka, mmewafungisha ndoa waume zenu, ndoa nyingi nyingi, kwa mume wako anatembea tu na msururu wa wanawake tu. Aliyewafungisha ni wewe, ni mchungaji wa yeye. Mimi simo hizo ndoa, simo. Mimi nimekufundisha mamlaka ya wenye ukoma inabadilisha taarifa. Kwa nini usiuzuie moyo? Moyo ndio chanzo cha kukuchanganya. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Wewe tamka uzima. Wanasema wakituhifadhi hai tutafanya nini? Tutaishi. Lakini karupierere, yani unaongea, yani unaongea mpaka unawatumia message rafiki zako, yani huyu mwanamume simuelewi kabisa, yani kwa kweli bora, yani ni watoto tu wanaonisababisha niwepo hapa. Pumbavu na nusu. Tulia, tulia. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hizo hizo sauti za kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishinda roho ya nini? Ya kukata tamaa. Mazingira magumu yasikupotezee uwezo wa Mungu aliyekuokoa. Jifundishe Mungu aliyekuokoa ana uwezo gani. Namba 2, tunajifunza nini kwa hawa watu? Ujasiri katika maamuzi. Ujasiri katika maamuzi. Katika Mithali 13:20, hili andiko linatuambia tembea na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walichukua maamuzi magumu ya kwenda kwenye kambi ya maadui bila kujali ni nini kitatokea. Kinachotuumiza leo hii, tunakuwa na wasiwasi wa mambo mengi tunapotaka kuyachukua, kutaka kuyafanyia kazi. Watu wengi wana vitu vya kufanya ndani yao, lakini muda mwingi wanaairisha. Wanaairisha. Nataka nikwambie, jambo lolote ambalo ulitakiwa kulifanya leo, usipolifanya leo litakugharimu. Na huwezi kujua ni wakati wa kulifanya jambo hili kwa sababu hauombi pia. Mtu mwombaji atasikia msukumo ambao unamuongoza kabisa, ili jambo natakiwa kufanya 1, 2, 3. Leo hii utumishi watu wanaufanya kwa kawaida, hawasikii msukumo, maamuzi. Hata utoaji leo hii unapungua nguvu kwa sababu msukumo, ujasiri, muda wa kufanya ujasiri wa kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hofu ndiye adui wa mafanikio ya mtu. Hofu. Hofu inakupeleka usiwe na imani na Mungu. Huna uhakika, je, nikifanya hiki kitafanikiwa? Ujasiri unakuambia nitafanikiwa. Swala la kutofanikiwa ndani ya ujasiri haupo. Kutofanikiwa kunatokea huko huko, lakini already huyu mtu ameamua kwenda kufanya, litakalotokea basi.
Afanikiwe au asifanikiwe, lakini ameenda. Tunasema mshindi ni yule aliyekubali kuingia kwenye ulingo, apigane. Wakimpiga manundu, lakini aliingia. Sio anasema utanifanya nini wewe? Wewe nitakupiga tu, huko anaondoka. Ujue kwamba yule ni muoga. Lakini yule anasema, unasemaje? Anazipanga, hata akipigwa nundu bado alichukua hatua za kwenda. Jambo lolote unalotamani kulifanya linategemea ujasiri ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ulionayo itakusaidia kukupa nguvu ya kwenda kwa ujasiri kulifanya lile jambo. Lile jambo huwezi kulifanya ukiwa na wasiwasi ndani yako. Na wasiwasi unakuja endapo hauna imani sahihi juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na imani sahihi kumhusu Mungu ni sawa na mtoto alivyo na uhakika na mzazi wake, alivyo na muamini mzazi wake. Haijalishi mzazi hana, lakini mtoto anamwamini. Anamwamini. Ni wachache watoto ambao hawajaonyesha imani kwa wazazi wao. Labda wazazi hao wawe watu ambao hawajali watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini muda wote watoto wanafurahia wazazi wao wanapotoa maamuzi. Amen. Mtoto ana imani na mzazi. Ana imani. Baba, kuna mahitaji yanahitajika. Hawajui huko nyumbani kuna hela anazo hana, wao anapiga simu. Bwana asifiwe sana. Akina Yusuf utashangaa tu. Baba huku, baba shikamoo, marhaba. Unajua tu hapa ninaenda kukatwa sikio. Mnaendeleaje? Salama, akina wazima. Sasa unajua tu tayari kumbe hii haikuwa salamu tu. Unajua tu hapa gap kuna hitaji 1 2 3 4 5. Unasema tu sawa, tutume kwa mwalimu gani? Fulani. Okay. Na wewe huku unaanza, lazima utapata, maana imeita simu hii. Mungu anasubiri watu wenye imani kumhusu Mungu. Wanapochukua maamuzi wafanye na Mungu. Haleluya. Asubuhi nikawa nawachekesha, nikasema nilikuwa uzuri mimi kwenye masomo haya napataga vichaa wa imani. Yaani hilo ndio ninalofurahia. Yaani napataga vichaa wa imani. Kuna binti moja tulikuwa naye hapa. Aliwahi kunisikia mahali ninafundisha somo la Roho Mtakatifu. Tulikuwa kwenye kongamano la vijana usiku ule kwenye mkesha. Aliposikia somo lile akasema, huyu pastor ngoja nimtafute. Akaomba kibali alikokuwa, akahamia hapa. Wakati naendelea kufundisha masomo ya imani, kukatokea kazi Mpanda Katavi, interview. Akaenda, tukaomba hapa, tukaomba, tukaomba, tulifunga naye tukaomba. Siku hiyo nakumbuka wakati madhabahu iko huko, nikachukua kiti nikamketisha hapa, nikaanza kuomba, nikamwambia, sikia, nimekuketisha madhabahuni, naomba uende na imani ya kwamba Mungu amekumilikisha. Akasema sawa baba. Akaondoka na CV zake. Kufika pale inatakiwa itumike lugha ya Kiingereza tu. Hakuna kuongea Kinyakyusa, Kisukuma, Kichaga wala Kindengereko. Ni this is, yes, I know, yeah, okay. Binti alipofika lugha ikapanda, ikapanda, akaona nyingine inaanza kupiga matege, akagundua hii itanisumbua. Akasema sasa nisikilizeni, Wakasema hapana, English. Akasema sikiliza, mmetuita kwa ajili ya interview ya kazi, sio ya Kiingereza. Hata mwaka mpya ametoka Katavi, amekuja kuvukia mwaka mpya hapa. Bwana asifiwe sana. Akasema sikilizeni, hii tumeitwa interview ya kazi. Ufanisi tutafanyaje? Tutaongezaje mapato? Tutafanyaje kampuni liwe sawa? Ndicho mlichotuitia. Hamjatuita kufanya interview tuongee Kiingereza. Nisikilizeni, tulia hapo. Majaji wanaangaliza, hey, hivi tumepata mtu wa namna gani? Akasema sasa sikiliza, hii kazi nina uzoefu 1 2 3. Uwezo wangu nikiniajiri nitafanya 1 2 3, alafu nitajenga biashara yetu itaenda 1 2 3. Akaanza kuyapiga pale Kiswahili, akasema naomba kuwasilisha, asante. Kibinti kinatoka, kinaongea, kinaelewa lugha, inataka kuninyang'anya kazi, lakini hapa sinyang'anywi kazi, maana nimetoka madhabahuni nikiambiwa kazi ni mali yangu, hivyo Kiingereza hakitaninyang'anya kazi. Kwanza akawauliza, nafanya interview ya Kiingereza, kazi naenda kufanya wapi? Wakasema ni huku Katavi. Akasema huku Katavi tunaongea Kiswahili. Ingekuwa Ulaya ningesema sawa, lakini hapa ni Kiswahili, hakuna wanaoongea Kiingereza huko. Yaani watu wametoka Arusha, wametoka Mwanza, wametoka Moshi, wanaenda huko, wengine wanajikanyaga, I know this, yes. Lakini mwenzangu akanyosha lugha. Miongoni mwa watu wa kwanza kuchaguliwa alikuwa ni yeye. Na mwaka huu ametunukiwa cheti cha mfanyakazi bora katika wafanyakazi wao wote. Kibinti kiliamua kwenda na ujasiri mahali ambapo hapaendeki. Akasema msinichanganye, msinisumbue. Kuna vitu tumevikosa kwa sababu tuliingiza hofu. Hofu imeharibu ndoto zako. Mashaka yamepoteza muujiza wako kwa sababu hukujiamini. Hukujiamini kwamba naweza, ulipoteza uwezo. Hapana. Jina la Yesu sio jina la kuita kufukuza mapepo tu. Hili ni jina ambalo tumepanda mgongoni. Hey. Haleluya. Hili ni jina ambalo tumepanda mgongoni, linatusafirisha. Tunakula unono. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, twingile nkati mwa Yesu, tulikanunu kyala nunu fijo, kyala nunu, kyala nunu. Umesikia? Wokovu sio haukusaidii tu paka kipita kwa jina Yesu nimewaona. Umewaona wapi? Lala usingizi paka nafukuzana huko nje. Lala usingizi paka wanafukuzana katika jina la Yesu. Pepo wote mnaozunguka nyumba yao wanafukuzana, ni muda wa kukimbizana wao. Lala. Lala. Hey, wanaogopa paka oye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio saa, ni saa ya kuwa watu jasiri. Mmesikia nyie watu wa Mungu? Acheni uoga, acheni uoga. Hata kama mmeota ndoto uko kwenye jeneza, utakapoamka unasema, hey, kwani ni nani aliyewekwa humo? Mbona mimi nipo? Sihusiani na kifo. Haleluya. Unasema hapana, mimi sijafa. Alafu unakuja kujitia moyo, unasema Kumbe tumekufa katika Kristo Yesu. Kumbe basi nimewekwa kwenye jeneza la Yesu. Kumbe nimekufa katika Kristo Yesu na sijawa hai kwa mwili wangu. Kumbe Roho Mtakatifu nakushukuru kunijulisha kwamba nimekufa mazima. Lakini sio kifo cha kunipeleka kule Igereke. Bado nina miaka 100 mbele yangu. Nina miaka kuangalia wajukuu na vitukuu, nitawaona. Wajukuu zangu kutoka kwa watoto wangu nitawaona. Watoto wa watoto wangu nitawaona. Watoto wa watoto wa watoto wangu nitawaona. Nitawaona kabisa. Na sitakuwa naanuriwa, nitakuwa na nguvu na nitakuwa nafanya kazi ya Mungu na shauri vijana, nitawaona. Ayaya, haleluya. Unafikiri nitapindana hivi? Hamna. Nipo sana. Nipo sana. Kwa sababu mimi nabadilishwa damu kila mwaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitamani kwenda mbinguni njoo, tunakuombea maombi na mwambia Baba mpokee. Tunakuombea. Lakini ukigoma kama hao wenye ukoma, acha tuifanye kazi ya Bwana. Jiulize wewe hapa, mfano wewe ukifa leo utaenda kukaa wapi? Yaani huko mbinguni yani. Yaani kwa hali uliyotumika wewe utaenda kukaa wapi? Yaani fikiria kama tu huku duniani huna hata kiwanja, mbinguni haleluya! Piga kazi ya Bwana. Piga Bwana Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga kazi ya Mungu. Hey, haleluya! Mpaka mbingu zishtuke ya kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Fanya kazi ya Bwana. Haleluya. Natamani kwenda mbinguni. Praise team, nikija kuwasikia Osman, nikija kukusikia umetunga wimbo wanatamani kwenda mbinguni na kuongoza sala toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tutungie nyimbo za kumtukuza Yesu mitaani tunapovuna roho za watu. Kwenda mbinguni bado. Tukifika kwa Baba tutaruka, tutaruka mateke. Tutaruka, tutaruka mateke, tutalala na Bwana. Nyimbo zingine mbona mnajiamulia mambo? Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Msijiamulie mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wenye ukoma wanatuelekeza kumwamini Mungu. Sikiliza kilichofuata. Kinachonifurahisha hapa ni kwamba hawa wenye ukoma walipochukua hatua za ushindi, kilichotokea ni kwamba Mungu akawasikizisha kishindo cha jeshi kubwa. Kuna kitu unaogopa kukifanya, kumbe Mungu anataka kukusaidia. Kuna kazi unaogopa kuapply, kumbe ndiko uliko muujiza wako. Kuna kazi unaogopa kuianza, kumbe ndiko iliko heshima yako. Haleluya. Unapowaza kufanya kitu kikubwa, naomba usijizuie. Naongeaga mara nyingi na vijana wangu mliosoma. Mungu akukupa elimu hiyo kwa bahati mbaya. Alielewa ndiyo mtaji pekee, lakini mnapenda kulala. Yaani mnapenda kulala. Haleluya. Ulitakiwa kuamka usiku wa manane. Ukikaa unaanza kuchanganua elimu yako, ile itasaidia nini kwenye jamii, na chochote utakachokisaidia kwenye jamii kitakurudishia faida. Lakini ni wavivu wa kuwaza cha kufanya. Mnaperuzi tu TikTok, Facebook, hamna muda wa kuperuzi cha kufanya. Mwakani tutaonana. Si tuna akiba, tunaweka akiba. Aha. Kumbe mjanza. Mwezi wa 12 nione mtu ambaye hana akiba. Kwanza mwezi wa 8 nataka nifanye ukaguzi, nani hajaanza, na kama hujaanza na kusimamisha kanisani, madhabahuni, kwamba ulinisikia lakini ukutaka. Kwa sababu tuna kanisa la watu wanyonge, kwa sababu hawana hela, na hela na kura unazo. Wanachuo si mnafunga, nina namba zenu zote, na ole wako niambie uongo, na kuambia screenshot account yako nitumie, unaweka akiba kiasi gani? Umenielewa wewe? Ole wako uniambie kwamba nilikuwa kwenye maombi. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliamua kwenda na kishindo cha Bwana. Kuna vitu tunaogopa kuvifanya kwa sababu tu hatuna mitaji, lakini ukiwa na mtaji unaweza kuanzisha chochote. Mnaosomea utalii, yani kuweni na maono ya kuwa na makampuni. Yani unakuwa na mshirika ambaye likitokea tatizo 50,000 hawezi kulitatua. Unajua ni jaribu. Fika mahali kuchukia. Alafu nikwambie, hela zikianza kukutembelea, hata tu miondoko yako inafanya nini? Nakwambia ukweli, ukweli kabisa, usimlaumu mtu ambaye ana hela. Yani ni lazima. Unashangaa kutembea, hatembei haraka. Yani anakuwa kama amechoka, lakini ni raha fulani tu iko moyoni. Unashangaa, yani unahisi anajikuna, yani kumbe hamna, ni raha tu. Lakini yule sasa ambaye hayupo hapa, yani jasho mitaani. Nataka nikwambie, Yesu hajaja kuokoa mtu ambaye hajitambui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unakuta mtu amesimama mahali, yani ni kama haamini kama aliposimama. Ndio maana mtu wa namna hiyo usimsalimie ukiwa huku mnyuma, utamshtua. Jamani, tusishtuane bwana, tumeshtuana saa ngapi? Ni mchana. Kwa unatakiwa uzunguke mbele, sema mpendwa, asante, kumbe ni wewe, kumbe aliondolewa. Mwambie jirani yako sio wewe, mwambie sio wewe, sio wewe, mwambie sio wewe. Haleluya. Ya, unakuta mtu ana kisenti tu ambacho hakina mpangilio, anatembea tu kidogo, jua limewaka, anasema hebu beni kinywaji kidogo, amepumzika. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye pesa hata unywaji wa soda tofauti anafanya. Mpe ambaye hajanywa mwezi, yani mpaka soda imeisha anairudishia tena, haamini kwamba haleluya. Kila jambo na wakati wake. Bwana anasubiri mtu mmoja mwenye maamuzi ya imani.
Yaani fikiria mtu ameenda na rafiki yake, rafiki yake anaacha kidogo kwenye kile sasa. Nawe umeacha ni hela hizi. Unaachaje hela hizi? Anamalizia. Unaachaje hela wakamwage? Sema mimi sitakuwa hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa tupo. Hivi una hasira ya maisha kama mimi? Acheni mzanyi. Pambaneni kuleta mabadiliko kwenye familia zenu. Pambana, pambana, fanya kazi. Rejesha kitu ambacho unakitamani kukifanya. Yaani rejesha. Haleluya. Rejesha. Ninapoongelea mwakani, kweli mwakani tutakuwa tunaonekana ibadani, lakini watu wenye mashamba ya alizeti ninaenda kukagua, mashamba ya mahindi naenda kukagua. Nimewaambia watafuteni hawa kina mama wana mashamba na wana watu, waulizeni nyie wanachuo ambao hammalizi mwaka huu, mpo hapa, mkikusanya boom, leteni senti tukakodi mashamba, msinisumbue. Mama amesema tawapa bure. Jikusanyeni watu watano sita, kusanya hela, karimeni alizeti. Mwisho wa siku mnavuna, mnauza. Wazee wa kanisa wa kike mtatembelea mageto yote ya mabinti walio na skrini zote, ngoeni, tunauza, tunapeleka shambani. Wachieni PC tu, lakini skrini zote mnaandika tu baba Yuni ana skrini inchi 32, natuma walanguzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe muda hujui kwamba naongea na wana wa Mungu. Sema ameni wewe. Sema ameni wewe. Punga mkono wewe. Punga mkono wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa jambo hili. Katika habari ya hawa wenye ukoma, tunachojifunza cha mwisho ni Mungu anaweza kutumia watu waliodharaulika. Mungu anaweza kutumia watu waliodharaulika. Kuna andiko moja utaenda kulisoma, Wakorintho wa kwanza 1:26 mpaka 31. Paulo aliongea jambo la ajabu sana mahali hapa. Waliodharaulika, Mungu anawatumia watu wasiokuwa na heshima, watu wanyonge wa dunia hii. Ndio Mungu anawainua, anawafanya kuwa watumishi wake. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Wenye ukoma hawakuwa na heshima, hawakuwa mashujaa, hawakuwa na wadhifa wowote, walitengwa nje ya mji, lakini ndio waliosababisha ukombozi katika taifa. Ndio waliosababisha njaa iondoke, kwa sababu Washami walikuja na vyakula. Wenye ukoma wanne waliodharaulika ndio walioleta mapinduzi na kuleta chakula. Acha familia yako ikuheshimu kwa kuletea maendeleo nyumbani kwao. Acha nyumba yenu ipige vigeregere kwa sababu wewe umefanya vizuri. Acha jamii ikuone kwamba wewe ni sababu ya jamii kuendelea kwa sababu ya wazo lako moja. Usijiangalie kule ulikotokea. Kule ulikotokea ni elimu ya kukuonyesha Mungu anaweza kukusaidia kufanya jambo jipya katika jamii. Acha kutoa sababu. Acha kujidharau sawasawa na mazingira yaliyokudhalilisha. Haleluya. Usikubali hali yako uliyoizoea ikufanye ushindwe kuwa mtu mkubwa.
Iko hali ambayo umeizoea, hauna mwelekeo, hauna kipato, hauna, sio mtu wa maana. Acha hiyo hali isikufanye uendelee kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa sehemu ya kushindwa sawasawa na ulivyotamkiwa. Wako watu wametamkiwa maneno ya kwamba wakufanikiwa utakuwa wewe, sijui wakuwa hivi utakuwa wewe, ulionekana hauna maana. Kuna wengine mpaka hata nyumbani mwao katika watoto, wewe ndio ulikuwa unaonekana hauna maana, ulionekana haufai. Nataka nikwambie kuna kitu unatakiwa kukibadilisha kwenye maisha yako. Kuna nguvu ambayo imeingia ndani yako inaitwa Yesu Kristo, ikusaidie kurejesha heshima ya maisha yako. Usikubali mazingira yazungumze hatima yako. Usikubali kupimiwa baraka kwa sababu tu unatokea familia fulani au level yako ya elimu ni ndogo. Hiyo sio sababu ya kukadiriwa baraka yako kwamba itakuwa sawa na vile ambavyo wamekutazama. Hapana. Haleluya. Baraka yangu haitakuwa sawa na elimu niliyo nayo. Baraka yangu haitakuwa sawa na vile nilivyotokea kwa wazazi. Baraka yangu inamilikiwa na Mungu. Kama Mungu ni mkuu, hey! Kama Mungu ni mkuu, basi na watoto wake wanatakiwa kuwa wakuu. Miongoni mwao ni wewe. Miongoni mwa watu wakuu ni wewe hapo. Uambie moyo wako, usinitamkie ubaya. Iambie akili yako, usinikumbushe nilikoumizwa. Mimi nimeandaliwa neema. Jiambie, nina miaka michache, historia yangu inabadilika. Historia yangu itakuwa tofauti. Nina muda mchache, jambo ninalolifanya linaenda kuonekana. Maana kuna ndoto ndani ya moyo wa mtu ambayo mtu halali usiku na mchana, anawaza nitakamilishaje. Acha maono ya kukosesha usingizi. Acha maono ya kutoe machozi. Acha maono ya kunyime raha. Acha maono ya unguze moyo. Acha maono yateketeze moyo. Maono ya kukunje mahali unawaza itakuwaje. Mtu wa maono halali usingizi ukaisha. Mtu wa maono huwezi kumuona na zurura tu ovyo ovyo. Mtu wa maono ana focus namna gani atalifanya hili, namna gani atakuwa mtu wa tofauti. Mtu wa maono sio mzembe. Acha kuambiwa, acha kufuata kile ulichoambiwa. Angalia kile ulichoambiwa na Bwana. Kuna mmoja ameniamini, amenielewa. Kuna mmoja amenielewa. Moyo wako unashindana na ndoto yako, na ndio maana shetani anakukurupushia muda mwingi mawazo ya kushindwa. Unakata tamaa, unafadhaika, kwa sababu ndani yako kuko empty, kuko wazi. Hauna uwezo wa kujikinga na vita ambayo shetani anakushambulia. Ukiomba mara moja leo, kesho hauombi, kesho kutwa huombi. Una maamuzi ya ovyo, unajikuta unaumizwa, unakuta unashambuliwa, unakuta unafanya kitu ambacho sio. Nilikuwa naongea siku moja na vijana wangu, nikasema leo hii mabinti wanaweza kugombana kwa sababu ya kijana na wako kwenye wokovu. Utagundua hawa ni wapagani plus wapagani, yani ni mapagani, mapaganis. Binti wa kiroho unaweza hata kuanza kumtumia binti mwenzio kwamba usiniingilie kwenye mahusiano. Binti uliokoka uko magotini, utajisikia kinyaa kinyaa. Haleluya, unajisikia kinyaa kabisa. Yani unaanza kugombana na binti mwenzio, mwingine mpaka aweze hata kufika kanisani, kisa anahisi kuna kinyaa kabisa, kinyaa kabisa. Kijana anaanza kuvutana eti kisa binti, binti, binti kabisa, amevaa sketi. Unapoteza Mungu. Binti Kwa ajili ya binti. Kijana anapoteza nguvu za Mungu. Binti. Laduri maya. Yani ni nini? Mungu hayumo. Wameanza kutembea katika mwili, na ukitembea katika mwili utaaibishwa. Unaaibishwa, unadhalilika. Unadhalilika. Haleluya. Lakini mtu wa imani, mtu anayempenda Mungu, anamwambia Mungu, sitachangamanishwa na chochote katika baraka yangu. Baraka yangu ni pure na mimi ni pure. Lakini vita vinatokea makazi. Nikiwakamata hapo siongei neno, napiga makofi kabisa. Hapo sisemi neno. Najua hawa ni watoto hawana adabu, napiga makofi kabisa ili watu wakajifunze. Lakini warohoni wanaingia tu riba rasutika ya dora maya azora lika troba the best. Haleluya, haleluya. Nahitaji watu ambao wanasubiriwa na Bwana. Mungu anasubiri uinuke ukafanye jambo la tofauti kwenye imani yako. Kuna mambo ambayo hayataenda mpaka wewe umeamua. Acha kutumia akili zako, tumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
na Baba wa kupewa sifa,
kupewa sifa
na utukufu na Baba
heshima, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Kama moyoni mwako nasikia hofu ya kufanya jambo lolote, weka mkono wako kifuani mwako. Unasikia hofu, kila jambo unaloliwaza unahisi kama hauwezi, weka mkono. Alafu hii hali tutaikataa, tutaikataa kwa dakika moja hii. Kataa kabisa. Miongoni mwa umaskini ni ile hofu inayokuzuia kuchukua maamuzi, inayokuonyesha utakapoanza kufanya hicho kitu kitaharibika. Kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa kwa jina la Yesu. Yako maamuzi ambayo unaogopa kuyachukua, kataa kabisa kwa jina la Yesu. Sema, e Yesu, e Yesu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako litakalo nisaidia siku ya leo. Ninakiri ushindi juu ya maisha yangu. Mimi sio mnyonge, mimi sio mnyonge. Nina nguvu ndani yangu, uko uhai. Mazingira yote Yaliyonifanya niwe mnyonge nakataa. Mazingira yoyote yaliyoleta hofu ndani yangu nakataa. Kuanzia leo mimi sio mnyonge, sitaogopa kukabili baraka yangu, sitaogopa kukabili jeshi lililozuia baraka yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa unyonge, nakataa magonjwa, nakataa shida kwa jina la Yesu. Maana kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Kuanzia leo nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Mipaka niliyowekewa ninaiondoa kwa jina la Yesu. Mipaka kwenye uchumi, mipaka kwenye uchumi, mipaka kwenye maendeleo naondoa kwa jina la Yesu. Mipaka ya afya yangu naondoa kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa kwa mamlaka kabisa. Kama iko roho ambayo unaona kabisa ilikuwa inakufuatilia, unajua kabisa nafuatiliwa na kukwamishwa, nafuatiliwa na kucheleweshwa, jiambie kuanzia leo, ninakataa roho ya kucheleweshwa, ninakataa roho ya kukwamishwa, ninakataa roho ya kukwamishwa. Mimi sio wa kucheleweshwa. Roho yoyote iliyoingia kwenye baraka yangu ninaiondoa kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya hofu, nakataa roho ya woga, nakataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuja kuharibu uchumi, chochote ambacho kilikuja kuharibu afya, kuharibu uchumi, kuharibu mahusiano, kuharibu nyumba, kuharibu masomo, ratosetetetete reketeketeribo sandorobo sekete. Ombea, ombea, ombea mipaka yako, ombea mipaka yako. Ile hofu inayokukumbusha ulikotokea, ile hofu inayokulinganisha na watu fulani, kataa. Ninakataa kwa mnyonge, ninakataa, ninakataa. Osha ta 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 ramana masekerebo yeketeribo saka likorobo saka. Dakika moja, wakati unaendelea kuomba, kama unataka kuwekewa mkono kwa sababu ya hofu unayoisikia wakati unataka kuchukua maamuzi, hebu pita mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Unaposogea madhabahuni, endelea kuomba. Hapa tunakuja kupatana, endelea kuomba, usiwe mnyonge, usiwe mnyonge. Kuanzia sasa nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa mnyonge. Hapana, jikatarie, jiambie mimi sio mnyonge, mimi sio mnyonge. Unapokuja hapa, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakarabo, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka kwa Yesu, toka, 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 ondoka, waka moto, waka moto, ondoka, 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 ondoka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kila pando lililopandwa na shetani liondoke kwa jina Yesu. Toka, toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka. Kila vifungo, kila nira, endelea kukemea kila nira kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Nguvu za giza, nguvu za shetani kwa jina la Yesu. Vikwazo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila maonezi yaliyoingia, kila maonezi yaliyoingia, kila maonezi yaliyoingia, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna jambo tunalikataa, kuna jambo tunalikataa kwa jina la Yesu. Kila jambo lililoingia ili kuharibu maisha Kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila mfumo wa giza ondoka, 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 ondoka kukwamisha, ondoka kuzuia, ondoka kuzuia kwa jina la Yesu. Usiogope, usiogope kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka mkwamo, ondoka mkwamo, ondoka mkwamo kwa jina la Yesu. Ondoka mkwamo, ondoka, ondoka vita, ondoka hila, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza maombi, ongeza maombi, ongeza maombi. Kuna neema mbele yako. Ongeza maombi, ongeza maombi, sio wa kawaida, kwa jina la Yesu. Ongeza maombi kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka mkwamo, ondoka vita, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka vita, ondoka vita, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia muda mrefu nazuia, naondoa, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka vita, shambulizi la giza, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka hila, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toweka, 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 toka ndani, toka ndani, ondoka na kuapisha kwa jina la Yesu. Ondoka na kuamuru kila vita, kila shambulio, kila nguvu za giza na kuapisha, umeshindwa kutawala juu yake. Toweka kwa jina la Yesu, toweka, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka vita, ondoka shambulizi, ondoka shambulizi, ondoka shambulizi kwa jina la Yesu, ondoka shambulizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka vita, ondoka shambulio, ondoka vita, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka na kukemea, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Hebu kataa, futa kila aina za vikwazo ndani ya maisha yako, kataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Safisha kila aina ya uharibifu ambao ulikuwa na kutishia. Inuka na ujasiri, inuka na ujasiri. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kukwama, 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 wewe sio wa kukwama. Wenye ukoma waliweza, wenye ukoma waliweza, wewe unaweza. Ndani yako iko neema, ndani yako yuko Yesu. Kuanzia sasa ufanikiwe kwa jina la Yesu. Nakushukuru Roho wa Bwana. Nyosha mkono wako. Yesu, mikono hii igusane na mkono wako, igusane na mkono wako. Haleluya. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia hapa, sijajua ana maana gani. Ananiambia hivi, kila unapoamka asubuhi unatoka nje kwa ajili ya kuendea maisha yako, mbali na kupiga magoti, lakini uwe unajiwekea mkono. Neno unalotamka, unalotakiwa kujitamkia unapotaka kutoka, jiambie mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Jambo hili hata sisi Roho Mtakatifu amenishangaza. Jiambie mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu, baraka yangu ni kuu, ndipo utoke malangoni pako. Kama ulisahau, umetoka nje kabisa, fika mahali weka mkono mpaka mtu hata kama anakuona ashangae unajisika nini kichwani mwako. Jitamkie, mimi ni mbarikiwa na baraka yangu ni kuu kuanzia sasa. Amina. Endelea na safari yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hii mikono igusane na mkono wako wakati wa kujibariki, wakati wanabariki watoto wao, wakati wanabariki mipango yao, mambo yao yasikwamishwe, mambo yao yawe salama, mambo yao yaishi, mambo yao yadumu kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, nakushukuru Mwokozi.
Amen. Pige Yesu makofi ya ushindi. Maisha yako yote usiache kuomba, lakini usijifananishe na mtu yeyote, kwa kuwa kadri unavyojifananisha ndivyo unavyopoteza muujiza wako. Nyosha mkono wako juu, tuagane kwa neema ya Kristo Yesu. Wageni wetu Mungu awabariki kuwa nasi. Au kuna mtu anataka kuokoka? Kuna mtu anataka kuokoka, anataka kupatana na Yesu. Yawezekana umeabudu nasi hata mwaka umeisha, lakini unajijua kabisa sina maisha ambayo yametengamaa. Unaweza ukapita mbele. Mahali hapa ndio mahali pekee ambapo hata tumekuwa na wewe, hata kama ulikuwa unaimba kwaya, lakini unajigundua siko vizuri, unapita mbele na sisi tunamfurahia Bwana kwa sababu tunagundua ndugu yetu amepatana na Bwana. Usije ukasema watanionaje, maana nimekuwa hapo muda mrefu. Hapana, hapa hatunaga muda wa watanionaje. Hapa tuna muda wa kupatana na Bwana. Kuna mtu anataka kuokoka? Asante sana binti yangu, Mungu akubariki sana. Asante, Mungu akubariki sana. Barikiwe na Bwana Yesu. Barikiwe na Bwana Yesu. Asante. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Asante Yesu, asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Asante. Asante. Huyu ni mtoto wa Bibi Nancy, ndio mama yake na Nancy. Nilimuongoza sala ya toba juzi, kwa hiyo nitamuombea. Ila huyu ndio amekuja kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatie maneno nitakayoongea. Una uwezo wa kusema? Sema, e Yesu, nakuja mbele zako,
Ee Yesu, nakuja mbele zako,
unisamehe makosa yangu yote.
unisamehe makosa yangu yote.
Kuanzia leo, mimi ni mtoto wako.
Kuanzia leo Mimi ni mtoto wako.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia sasa nalifuta jina langu kwenye kitabu cha mauti kwa damu yako Yesu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia sasa nalifuta jina langu kwenye kitabu cha mauti Kwa damu yako Yesu.
Mimi ni mali yako Yesu.
Mimi ni mali yako Yesu.
Nimeusaliti ufalme wa shetani.
Nimeusaliti ufalme wa shetani.
Kuanzia leo mimi ni mtumishi wako.
Kuanzia leo Mimi ni mtumishi wako.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu Kwa kunipokea.
Amen. Tuwaombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu ambaye ameamua kuachana na dunia na kufuata njia ya kweli. Kuanzia sasa ninatangaza neema, uzima ukaweko pamoja naye kwa jina la Yesu. Naomba mkono wako Bwana uwe pamoja na binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Baba, asante kwa ajili ya dada huyu ambaye Yesu amekuamini. Naomba umtunze, umlinde na kumpigania kila kilichokuwa kiwezekane kikawezekane. Kuanzia leo akawe salama katika jina la Yesu. Na mbariki sasa. Amen. Esther, mwenyekiti wa vijana, uchukue namba ya dada hapa. Njoo, njoo hapa. Ila dada hapa yeye anasafiri kuelekea Dodoma, si ndio? Unaondoka kesho. Naomba ukifika Dodoma tafuta kanisa la kiroho, si yako jirani. Aha. Wo. Ni mbali kutoka ulipo wewe. Ni mbali. Basi tutaongea vizuri kwenye simu. Haleluya. Esther, uchukue namba ya binti hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuagane kwa neema ya Kristo Yesu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nasi daima. Amen. Mungu awatende mema. Tukutane Jumatano kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana.